Hi guys, welcome and welcome back to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia, na kama wewe ni returning subscriber, welcome back to another video and thank you so much for supporting my content. So guys, leo tumehama, hatupo kwenye makeup, leo tuko kwenye upishi. Mrembo bila kujua kupika sio mrembo. Na hata kama hujui kupika, jitahidi tu hivyo hivyo, masotojo yetu hayo hayo tuchanganye changanye hapo. So leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyopika makoronya au unaweza ukaita makaroni, sijui vyovyote, makoronya Mswahili mie. So let's get started. Kwanza kabisa naanza kwa kuchemsha makoronya yangu. Nayachemsha kwa maji na chumvi kidogo, na ninatumia maji mengi kuchemsha kwa sababu sitaki yashikane shikane. Ukichemsha na maji kidogo yana tabia ya kunatana. So nayachemsha vizuri na hakikisha yameiva vizuri, lakini hayajalainika sana, kwa sababu yakilainika sana yatavurugika huko mbele ya safari. So nayachemsha na yakishaiva, oh sorry guys, moshi wa jikoni wa mvuke. Yakishaiva ninaenda kuyachuja maji moto na kuyasuuza na maji baridi ili yasinatane yakiwa yako yamekaa pembeni. Nao ninaenda kupika mchuzi na ninatumia nyama ya kusaga hiyo hapo, na hivyo ndo viungo vyangu. Nyama ya kusaga hiyo hapo. Nitatumia vitunguu maji, vitunguu saumu, nyanya, karoti, hoho, tangawizi na masala zangu vile vile, lakini nitatumia na tomato paste, nyanya ya kopo hiyo hapo. So kwanza kabisa ninaanza kwa kuweka nyama yangu jikoni, naichemsha na vitunguu saumu, tangawizi na chumvi kidogo, na naikoroga ili isishikane shikane, kwa sababu nyama ya kusaga, sorry, ina tabia ya kushikana ukiiacha. Inatengeneza madonge madonge ambayo hayavutii kwenye chakula. So nahakikisha haishikani shikani, na koroga mpaka pale nitakapoona nyama yangu imebadilika rangi, which means imeanza kuiva na haitashikana tena. Baada ya hapo nitaanza kutia viungo vyangu. Nitaanza kuweka vitunguu maji. Mimi ni mpenzi wa vitunguu vingi, napenda sana kuweka vitunguu maji vingi kwenye mboga. Nitaweka na karoti na hoho. Wewe kama sio mpenzi wa vitunguu vingi, basi utaweka kulingana na mapenzi yako. Kisha na vikoroga vichanganyike vizuri na ile nyama. Baada ya hapo nitaweka nyanya nzima ambayo nimeikatakata vipande vidogo vidogo, na sijatumia nyingi kwa sababu ina tabia ya kuweka uchachu kwenye mchuzi na sikutaka hiyo kitu. Kwa hiyo nimeweka nyanya kidogo tu. Then nitaweka mafuta hapo kwa sababu nilichemsha tu nyama. Hapo naweka mafuta, itasaidia kukaanga hivyo vitu vyangu, lakini vile vile naweka masala yangu hapo. Masala hizo nimeweka aina tatu, kuna paprika, kuna garam masala na beef masala. Then nachanganya viungo vyangu vizuri. Mimi napenda kuchanganya vitu vichanganyike vizuri, kila kitu kipate ladha. Baada ya hapo nitaweka nyanya ile ya kopo. Nyanya ya kopo sijapima, nimepima tu kwa macho. Wa mama hatutumiagi sana vipimo vya namba, tunatumia tu macho jamani. So nahakikisha nakoroga vila kila kitu kinachanganyika na mwingine, na kama mnavyoona hapo tayari imeshaanza kukaangika vizuri. So nitaifunika na kuiacha kwa dakika kadhaa iendelee kuchemka. Tayari jamani, tayari. Vitu vimenoga. Upishi wetu huu hapo, naona umeshaiva vizuri, kila kitu kimekaa mkao ninaotaka, vimeiva kwa nafasi. Nao ninatia makoronya yangu yale ambayo nilishayachemsha. Mimi napenda kuyachanganya kwa pamoja, sipendi kuweka mchuzi pembeni na makoronya pembeni, no. Napenda kuchanganya na ninayachanganya kama hapo ili ladha ile ya mchuzi iingie kwenye kila koronya iliyokuwapo hapo kwenye sufuria. So nakoroga kwa muda mrefu, na kama nilivyowaambia mwanzo, nachemsha viive lakini visilainike sana. Kwa Kwa sababu vikilainika sana wakati wa kukoroga hapo vitapondeka pondeka. Na vile vile pia nitaacha ichemke ili ile ladha ya mchuzi iingie vizuri kwenye makoronya yetu. Kwa hiyo ukichemsha vikaiva sana upishi unaharibika. So nahakikisha hapo nimechanganya vizuri kama mnavyoona. Ninaigeuza sufuria ili niweze kuchota na upande mwingine ili kuhakikisha kila kitu kimechanganyika na mwenzie. Hakuna upande ambao haujapata mchuzi au hakuna sehemu ambayo koronya moja liko jeupe halina viungo. So nahakikisha vimechanganyika vizuri kabisa, na nitakaporidhika sasa nitaenda kufunika upishi wangu na kuuacha uchemke na wenyewe kwa dakika kadhaa ili ile ladha ichanganyike vizuri na makoronya yetu. Sio kwa dakika nyingi, usiivishe kwa dakika nyingi sana, vitakorojeka. Kama dakika 2 au 3 inakuwa inatosha. Tayari dakika 3 zimepita, ninaangalia upishi wangu na naona uko vizuri. Si mnaona na nyinyi wenyewe? Looks yummy. Unavutia. Tayari kwa kuliwa. Leo usiku unalalika vizuri, tumbo limejaa. We chezea wewe. Na tayari hapo nimeshajipakulia, nimejiwekea na kajuisi kangu cha anjali. Naenda kula sasa. Oh, yummy. Oh, guys. Hichi chakula ni kitamu, asikwambie mtu. So guys, mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa video yetu kwa leo. I hope mmeenjoy video yangu. Kama mmeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile, kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kuturn on notification ili kila nikiwa na post unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Kwa chochote ambacho unapenda kuona mimi nafanya kwenye video yangu itakayofuata, basi comment hapo chini, mimi nitafanya kwa ajili yako. Until next time, tuonane tena kwenye video zingine. Bye.